Kuingia kwenye mambo mapya.
The coming of the Lord Jesus means that from is coming from the end of the age.
Maana yake
What does it mean?
walikuwa na kuhesabia kwa kupunguza miaka.
They were,
Sasa baada ya Kristo Bwana kuzaliwa, wanahesabu kwa kuongeza miaka.
they were counting to reduce the years, but after the birth of Jesus Christ, they add years.
Na mpaka sasa toka Kristo Yesu azaliwe na kuondoka yapata miaka 2024, tunakwenda na tano.
Since Christ Jesus has departed, it has passed 2024, then you are going 2025.
Sherehe zingine zinaadhimishwa na government.
Other feasts are just celebrated in
Hii sherehe inatangazwa na Mungu mwenyewe.
This one is declared by God Himself.
Sherehe nyingine ni ya nyumbani mwako, sisi hatuijui, lakini hii ni ya mbingu, inaagiza ulimwengu wote umshangilie Kristo Bwana.
Other feasts is for your house, we don't know. But this one, the heavens is commanding the whole world to celebrate it for the Lord.
Ukikutana na mtu anapinga,
If you meet someone is opposing,
ujue huyo ni nyoka ambaye shetani amemvaa.
you must know that he is a serpent that is used by Satan.
Kuna watu wasiopenda kusikia
There are some people who doesn't know to hear the name of Jesus to be declared.
jina la Yesu litangazwe, lakini malaika anasema atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia.
But the angel says, God be glorified in heaven. On earth shall be the peace to whom he has come for.
Atukuzwe Mungu juu mbinguni kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
God shall be glorified in heaven for the birth of Jesus Christ.
Atukuzwe Mungu juu mbinguni.
God be glorified in heaven.
Mungu hakuwahi kusema atukuzwe, Biblia haijawahi kusema atukuzwe Mungu juu mbinguni kwa kuzaliwa Mtume Daudi.
God, the Bible never said that God be glorified in heaven because of the birth of Apostle David.
Haijawahi kusema kwamba atukuzwe Mungu juu mbinguni kwa kuzaliwa Pastor Musa.
It has never spoken that God be glorified in heaven because of the birth of Moses.
Lakini kwa ajili ya Kristo Bwana,
But only because of Christ Jesus.
kwa sababu ni kipawa cha Mungu,
Because it's the church of God.
kwa sababu ni zawadi ya ukombozi na ufungulivu wa wanadamu.
Because it's salvation, truth of the man.
Malaika wakasema tukuzwe Mungu kwa hili lililofanyika kwa wanadamu.
The angel said that God be glorified. When the work is done, God be glorified by this healing.
Atukuzwe Mungu kwa uponyaji huu. Atukuzwe Mungu kwa rehema hii.
God be glorified by this grace.
Umeponywa wewe, umebarikiwa wewe, unaitwa mchungaji leo, unaitwa mzee wa kanisa leo, unalala salama leo, ni kwa sababu alizaliwa, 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 alizaliwa.
You have been healed. You have been blessed. You are calling pastor. You are going there in the church. You slumber safely. Because he has born. He has born. He has born. He has born.
Ndio maana uko hivyo leo, kwa sababu alizaliwa.
He that's why you are the way you are. Because he has born.
Ndio maana unaishi leo, kwa sababu alizaliwa.
That's why you are living today. Because he has born.
Ndio maana unatembea leo, kwa sababu alizaliwa.
That's why you are walking today. Because he was born.
Ndio maana wachawi wanatukimbia leo, kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu.
That's why people are afraid because because
Malaika walishangilia kwa sababu walijua nini kinachoenda kutokea.
the angels celebrated because they knew what is going to happen.
Malaika walishangilia kwa sababu walijua Wanyakyusa wanakwenda kuokoka, Wamani wanakwenda kuokoka, Wasafwa wanakwenda kuokoka.
The angels, the angels celebrated because they know all people are going to be saved.
Huenda naongea nasema usinielewe.
Maybe when I'm talking, you are not understanding me.
Hakuna ibada ambayo hatutakiwi kuikosa kama ibada ya Noeli.
There is no kind of the services that we're not supposed to miss, like Noel service.
Noeli nimekuongelea lugha ya Kilatini,
I've spoken the Latin word, the word Noel.
lakini kwa lugha ya Kiingereza
But in English language, we are talking about Christmas.
Christmas. Christmas ni kusanyiko la Kristo.
Christmas is the gathering